Sijui umelielewa suala eh? Dini lazima ikuume, dini iwe inakuuma kuliko kitu kingine chochote. Mungu amrehemu Shekhe Nyundo, Mungu ampe makazi mema kaburini mwake Shekhe Nyundo. Lakini alikuwa mwajiriwa Shekhe Nyundo, na alikuwa dereva kabla hajaacha hiyo kazi Shekhe Nyundo. Lakini katika sira yake inasemekana yule bwana ukifika wakati wa swala, yeye si ndo anamuendesha bwana mkubwa, anamwambia shekhe, mbele ya hiyo adhana sisogei hata mzunguko wa tairi moja, kwanza tukaswali, tukisha kuswali tutaendelea na safari, hata kama tunataka kwenda Rufiji. Basi mwisho alikera, akatolewa katika ile nafasi ya udereva, na alhamdulillahi, mwisho ile kazi yenyewe akaamua kuacha kabisa. Sasa mtu imuume dini yake, dini yako Muislamu, kweli ziko amri unatakiwa uzitekeleze katika nafasi ya kazi yako, lakini kwanza uiangalie dini yako. Kazi yako baada ya miaka 50, baada ya miaka 55, hao wanaokutuma watakwambia bwana mkubwa, basi hatukuhitaji tena. Hata kama ulikuwa na madigirii konya konya, watakwambia labda tukupe mkataba wa miaka miwili miwili kama watakuwa wanakuhitaji sana, lakini kwa ufupi hawakuhitaji tena. Kwa hivyo kama hawa hawakuhitaji tena, jipendekeze kwa yule atakaye kuhitaji, hata wakati ambapo ile mikojo haiwezi kuziwilika, mishipa ishachoka, lakini bado Mwenyezi Mungu anakuhitaji. Na ukiswali na hiyo mikojo inachuruza, bado Mungu atakuwa anakukubalia, kwa sababu toka ulipokuwa mzima na nguvu zako ulikuwa tayari kutekeleza amri zake Allah. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume, taarraf ila Allahi, wewe jitambulishe kwa Allah, mimi mja wako, mimi nakutii, mimi nakuthamini ya Allah. Firrakhai, wakati ukiwa uko katika neema, kama ni mali, wakati ukiwa katika neema, kama ni cheo, kama wakati uko katika neema, kama ni madaraka, kama ni afya, kama ni umaarufu, wakati huo ndio unatakiwa ujitambulishe kwa Allah na kujisogeza kwake. Kwa nini? Yaarifuka fi shida, yeye Mungu atakuja kukutambua wakati wewe una shida. Ndiyo maana kuna vituo vingi vya kusomea watu wanakwenda wanasomewa, lakini wakisha kusomewa vibwengo wako pale pale. Kwa sababu gani? Unajua watu wanakwenda kusomewa na watu wale wanaosomea wote shida yao kwa Mwenyezi Mungu wakati wana shida, lakini wakiwa katika afya njema Mungu mwenyewe hawamtaki. Kwa kuwa Mungu hawamtaki wakati wa neema, na yeye Mungu hawataki wakati wa shida zao. Ndio maana hatusikilizwi katika maombi yetu, kwa sababu sisi ya latifu ziwe nyingi, kwa sababu imeanguka korona. Ndio ya latifu hapo, ya latifu, istighfari ziwe nyingi. Mungu akileta ubambakovya tu watu wakawa kidogo nafuu imepatikana, wamerudi kule kule katika maaswi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunangojea yaje matatizo mengine eti tulete kunuti, Mungu atusikilize wapi? Ataondosha matatizo yake kwa kutaka yeye mwenyewe tu, kwa kusema tu kwamba nilikuonyesheni mujue mie nipo, lakini hayaondoki kwa sababu ya dua zenu, kwa sababu dua zenyewe nyie munamtaka Mungu wakati wa shida zenu, lakini hamumtaki Mungu wakati ule Mungu kakupeni neema. Shafahamu eh? Mtu haingii msikitini mpaka astafu. Kakwambia nani? Mie sendi kuhiji bwana mpaka nistafu, unazijua kazi zetu. Aka Kumbe kazi zako ukiwa kazini wewe, kazi yako haikustahiki kwenda kuhiji, eh? Kama ni hivyo, hata ukistafu hiyo pesa zenyewe si ndio umezichukua katika kazi isiyofaa? Hata ukenda kuhiji kazi bure, ukasema labbaika Allahumma labbaika innal hamda wan ni'mata laka, Mungu anakwambia la labbaika wala saadaika, kwa hija zako wewe sizitambui. Kwa nini? Pesa ulizokujia kufanyia ibada ya hija hazikuwa pesa safi. Mungu anataka pesa safi za halali. Tumefahamiana? Tayib, ndiyo hivyo, ituume dini mahala popote pale, hata ukiwa peke yako.